Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, kama nilivyotamka kwa lugha ya Kiarabu kwamba nawahusia nafsi zenu na kuihusia yangu pia kumcha Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo kubwa sana. Amesema msemaji mmoja, annasu fi ghafalatihim wa rahalmaniyati tathanu, watu wako katika upotevu wao, wamepumzika, hawajali, wanaona kama mambo enda sawa, kumbe vile kinu kinachotwanga roho za watu kinaendelea kutwanga, na siku moja mchi huo utakugonga wewe na utaondoka duniani hujafanya kitu. Utaondoka duniani hujafanya kitu kwa kuto kuipa thamani amali yako hii ambayo tunayo leo, hii ulioifanya leo ya kutoka nyumbani kwako ukaja hapa msikitini. Nachotaka niseme ni kwamba chukulia muda wako wote na kila unachokifanya kisheheni, kijaze ikhlasi na ukweli wa kumnuia Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akikubali. Si lazima cha kukubalia wewe iwe ni kile ambacho kiambiwa ni kikubwa sana. Katika uzoefu wangu nimesoma hadithi ya Mtume inayosema watu watakaoingia peponi watakuwa wanaulizana, atadiri mata ghufira lana, atadiri mata kutiba lana aljanna. Watakuwa wanaulizana, je, wajua ni siku gani ambayo si tulisamehewa na Mungu? Wajua? Wajua siku ile ambayo si ni siku gani ambayo si tulisamehewa na Mungu? Wajua? Wajua siku ile ambayo
Hadithi kwamba lamma kunna fi kadha natakallamu fi kadha wa kadha, ni siku ile tulipokuwa tuko sehemu fulani tukizungumzia juu ya jambo fulani na jambo fulani, lakini kwa sababu mlikuwa na ikhlasi ya waziwazi na Mola wenu na hamjaifanyia ria mazungumzo hayo, wakakuta ndio ya kukuingiza peponi. Sasa je, itakuwaje wewe uikose pepo hali ya kuwa umetoka nyumbani kuja msikitini? Imekuwa ndio ada yako wewe kuja kuswali msikitini. Umekuja katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anaisifia na kujinaki na kuisema ni yake yeye. Wewe umekuja kwa Mungu wewe. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika hii misikiti ni nyumba za Mungu, katika nyumba hizi msimuombe mwingine ila yeye tu peke yake. Sura Jini aya 18. Wewe uko mbele ya Mungu leo, tulia vizuri, mwelekee Mola wako sawa sawa. Uko katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu kaisifia, ndio umefika kwa Mungu tena. Pale unapomwona jumbe hapo hapo ndio unapomwamkia, mwambie shida zako, onyesha unyenyekevu wako. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Uko katika nyumba ambayo Mungu kaisifia katika Qur'ani kwamba ni nyumba ambayo mwenyewe katoa idhini humo atajwe yeye, tena kwa mapana, alafu akawasifia waliomo katika misikiti hiyo kwamba humo ndani ya misikiti kuna watu ambao wanapenda sana watahirike, wanapenda sana wawe safi, na Mungu huwapenda watu kama hao wasafi. Nilichotaka kukusudia katika mada yangu hii, je, wewe ndivyo ulivyo? Wewe ndio yule ambaye Mungu anayekutaja hapa kwamba
Kuna watu ambao wanataka watahirike, waepukane na madhambi yote, wawe safi kila siku, wawapo safi, wanaona bado, wanaona waendelee. Wewe ni mmoja wapo. Kama si mmoja wapo, unapoteza fursa, pengine hii ndiyo itakayokupeleka peponi. Nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipenda na kuzinyanyua daraja yake, na watu wanaoingia mule pia kawapa daraja hiyo kubwa. Anayekusudiwa ni wewe. Akasema wasifia wale waliojenga nyumba hizo, akasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakat. Akaeleza mwisho, asa ulaika yakunu minal muhtadin. Zajengwa nyumba hizi na watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, na wanaamini siku ya mwisho, na wanasimamisha zaka, wanatoa zaka na wanasimamisha swala ukweli wa kuzisimamisha. Akawasifia mpaka wanaozijenga nyumba hizo. Na katika nafasi kama hii nichukue nafasi kumshukuru Mungu kumwelekeza mja wake Muhammad Sadis, mfalme wa Moroko, kuweza kujenga jengo hili zuri ambalo ukikaa nafsi ya tulizana. Kwa zawadi yake hii twamwomba Mungu naye pia amshushie zawadi nyingi kubwa na amdumishe. Hii ni nyumba ya Mungu. Mnapokuja huku mjue kwamba mwamfuata Mungu. Huenda kwa kitu kama hicho wewe ukakishika vizuri, unaweza ukawa ni bora hata kuliko mtu ambaye pengine kadharau ibada hii akasema nakimbilia Maka, wewe ukawa ni bora kuliko yeye, kama vile alivyosema Ibrahim ibn al-Adham kulizungumza hiyo, ruba mutaalliqin bi astari Kaaba, huenda mtu ambaye ananing'inia katika mapazia ya Kaaba, wal akharu ba'idun minhu, na mwingine akawa yuko mbali sana na Kaaba iliko, walakinahu aqrab ilayhi minhu, lakini huyo aliyoko mbali akawa yuko karibu na Kaaba kuliko hata yule ambaye anayeng'inia katika mapazia ya Kaaba. Mwenyezi Mungu anasema, idha raaitum rajula yatadu almasajid fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu habanduki msikitini, muda wote aenda msikitini, basi mshuhudilieni kwamba ni mtu wa imani. Je, huoni kwamba una almasi mkononi lakini unashindwa kuitumia vizuri? Pepo inapatikana kwa kujali mambo kama hayo. Waman yuadhim sha'air Allah fa inna dhalika min taqwa alqulub, mtu mwenye kutukuza mambo aliyomtangaza Mungu kama vile swala yako na kutoka kwako nyumbani mpaka ukaja hapa kwa ajili ya swala, basi ujue kwamba wewe ni mtu mzuri kabisa. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema,